Sijui nianzie wapi Mr. Speaker, lakini kuna msemo unasemaga hivi, adversity is the mother of what? Come on guys. Adversity is the mother of innovation. Nchi yetu ya Kenya, nashangaa na nchi ambayo ninaishi na naihurumia Mr. Speaker, nahurumia kusema ukweli tu, naihurumia nchi ya Kenya na nahurumia Mkenya na najihurumia mwenyewe, kwa sababu wakati ambapo unaishi na watu ambao umeiona mahali ambapo mnaenda, huu ni mzinga wa nyuki unachokora chokora tu, na mwenye anachokora unamwambia wacha na hii kitu ikitoka hapa hivi ndani tutaumia zote, ajali. Lakini anarusha mawe pale, sijui anaweka nini pale, na hiyo zile nyuki zikitoka pale, my friend, huna mahali pa kukimbilia. This is what is happening. For the first time Mr. Speaker, nimesikia watu wa UDA wakisema ya kwamba tunaelekea mahali pabaya. Sasa sijui wanataka tufanye nini? Because sasa mimi kama ananiambia saa hii tunaelekea pabaya na tulikuwa tunamwambiaga, sasa ananiambia tufanye nini? You know, I'm surprised with these guys. Nafasi ilikuwa mzuri ya kuweza kukataa hii maneno. Na hata tukaandamana hapo akatuambia ati unga itashuka kwa kuweka sufuria kwa kichwa. Now that sasa imepita. Na hamtaki, mlikuwa mnakataa tuweke sufuria kwa kichwa, mnataka tufanye nini guys? Nafikiri mmoja angesimama hapa atuambie anataka tufanye nini. Because hii tunakaa kama ile unaona ile kaumbwa kadogo. Kanaona mkia ndio kanakimbizana naye, kanaenda round, kanaenda round, kanaenda round. Akata wewe kamata ile mkia. Lakini akajui ni ujinga kanafanya. Kwa sababu hakuna siku itakamata ile mkia, itazunguka hapa mpaka achoke, alale pale. Nashangaa Mr. Speaker, kuna msemo tulikuwa tunasema kitambo hapa tu, si kitambo sana, wakati Kibaki alikuwa anasema, alikuwa president. Watu wanasema ati navumilia kuwa Mkenya. Sasa kama ulikuwa unavumilia kuwa Mkenya wakati wa Kibaki, wakati uchumi ilikuwa sawa sawa, saa hii si uchukue kamba tu mapema tu. Ama mnataka niwabembeleze? I'm not here to bembeleza you guys. And by the way, shame on the people who went to the debe na wakaona ati huyu mtu ndio anafaa. I'm sorry to say so, but that is the truth. Because umeniingiza kwa mtego, ukaingiza mtoto wako kwa mtego, ukaingiza mama yako kwa mtego na ndugu yako mwenye ambaye alikuwa anaona sawa sawa. Tuliangalia na tukaona ya kwamba hii nchi huyu jamaa akiingia, na ndio unasikia huyu mheshimiwa anasema ya kwamba angekuwa na uwezo wa kuzuia yule jamaa, angemzuia. Mimi ningekuwa wa kwanza. Kama kuna njia ingewezekana nimzuie, because ni mtu nimestudy na nimemuelewa. Simujiulize swali. Huyu juzi hapa hivi na nikauliza watu swali ati UDA kazi ni kazi. Sasa wewe unaniambia kazi ni kazi. Unataka kuniambia ule mtu anaamukaga kila siku anachukua mkokoteni yake anaelekea tao, hakuwa anajua anafanya kazi, wewe ndio ukuje kumwambia sasa kazi ni kazi? Hakuwa anajua alikuwa anafanya kazi. Na vijana wafikiri. Mimi naongea kwa niaba ya Asla, mama mboga, unaongea kwa mwenye anasema anaongea kwa niaba yenu saa hizi